Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njia ya kuondosha hasad na vifungo kwa kutumia maji kama alivyofundisha Bwana Mtume. Utaanza kwa mikono yako kama unashika udhu mara tatu, na hakikisha usitoe kiungo ndani ya maji kabla hujaingiza kiungo kingine. Utasukutua hali ya kuwa mkono wako mmoja wa kushoto utakuwa upo ndani ya maji. Utanawa uso taratibu kama ambavyo unachukua udhu, lakini mkono mmoja hakikisha tena na zingatia usitoke ndani ya maji. Hivi ndivyo ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Unakuja mkono wa kulia. Hakikisha ule mkono wa kulia kipindi ambapo unamwagia maji ama unauosha uwe ndani ya maji, kama unavyoona huyo bwana hapo. Unakuja mkono wa kushoto hivyo hivyo, mkono ule ukiwa ndani ya maji ukiwa unaosha vizuri mpaka kuna hizi kongo za miguu, za mikono. Baada hapo unakuja mguu. Hakikisha kipindi unaweka huo mguu, huu mkono usiutoe mpaka mguu upate kuingia ndani, mguu wa kulia. Unaosha hivyo vizuri kabisa. Ukimaliza unakuja mguu mwingine unaingiza humo ndani ya maji. Ehe, hakikisha miguu yote ipo ndani ya maji. Mashallah, mashallah. Mnasema wao nimerogwa na hasadi na vifungo. Kumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafundisha namna ambavyo kutoa vifungo hivyo kwa mwenye matatizo hayo kwa kutumia hii sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna haja kukimbilia kwa waganga na nini. Hatua hizo kama unavyoona, taratibu taratibu, unachukua nguo yako unaikunja kama alovaa kanzu, kama alovaa suruali basi, japo wanasema ni vyema zaidi mtu kavaa kanzu. Unaidumbukiza katika maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, unadumbukiza moja kwa moja vizuri katika ile kingo ya nguo ile ndio ambao unaikunja kwa chini kabisa, unaikunja kama unavyoona hapo katika hiyo video. Baada ya hapo tutakuwa tayari tushamaliza na jambo hili, alhamdulillah.